Karibu sana ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa Kaya TV. Ninapenda kumshukuru Mungu tena kuweza kutupatia wakati huu mzuri na nipende kuwashukuru watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kwa kuweza kushiriki pamoja katika mada mbalimbali kwa mawazo yao. Mungu awabariki sana, na tuendelee kumwomba Mungu atupatie Roho Mtakatifu azidi kutuongoza na kutufundisha, hasa tunapotazama mada yetu ya siku ya leo inayosema patakatifu pa mbinguni. Mada iliyopita ilikuwa inazungumzia patakatifu pa duniani. Tukaona jinsi ambavyo makuhani walifanya taratibu zile katika patakatifu pa duniani, na tunaona jinsi ambavyo Musa alipewa maelekezo na kile kilichokuwa kinafanyika katika patakatifu pa duniani ni kopi ama nakala ya kile ambacho kiko mbinguni halisi. Kwa hiyo ule utaratibu wa kuhani tunajua kwamba makuhani waliokuwa na hudumu wakina Haruni walikuwa ni watu kama sisi, ninarudia kusema, na walikuwa na upungufu na ni wanadamu, lakini walipewa kazi takatifu sana na Mungu kwa rehema zake basi aliruhusu kazi hiyo ikafanyika. Lakini sasa tunataka kuona ni nani ambaye anafanya huduma hiyo mbinguni. Na ninachotaka mtazamaji uwe nacho kichwani ni vitu viwili. Cha kwanza, unapaswa kujua kwamba huduma ya patakatifu hapa duniani inaishia wapi na huduma ya patakatifu pa mbinguni inaanzia wapi. Hivi ni vitu vya muhimu sana unapaswa kuwa navyo kichwani. Sasa twende pamoja. Anasema jambo lililokuwa linafanyika kama kielelezo katika huduma ya patakatifu pa duniani linafanyika kikweli katika patakatifu pa mbinguni. Anasema Mwokozi wetu alianza kazi kama kuhani wetu mkuu huko mbinguni. Alianza wapi? Ninataka tu nitoe maelezo mafupi kwamba Yesu alipokuwa amekuja duniani akafa msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu wote wa dunia yetu yote. Kila mwanadamu alimfia msalabani. Na alipokuwa msalabani alisema kwamba imekwisha. Na aliposema imekwisha, pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili. Twende pamoja. Kupasuka kwa lile pazia la katika hekalu alilokuwa amelijenga Suleiman, watu wanafahamu Suleiman alifanya hiyo, na Daudi alitamani sana kumjengea Mungu, lakini Mungu akamwambia, wewe hutanijengea, atajenga mwanao kwa sababu wewe umemwaga damu nyingi. Na Suleiman, unajua wana wa Israeli walikuwa na hama na lile hema la patakatifu. Kwa hiyo walipokuwa na hama kutoka sehemu moja wanakwenda wana pitch sehemu nyingine, huduma inaendelea, watu wanaungama, wanyama wanachinjwa na damu zinachukuliwa zinanyunyizwa mbele ya lile pazia, na kuhani alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka kufanya utakaso. Sasa Yesu anaposema imekwisha, ina maana huduma za patakatifu pa duniani zilikoma pale. Twende pamoja. Sasa Yesu anapozikwa na anapofufuka, Yesu anafufuka akiwa mshindi wa dhambi za kila mwanadamu. Kila ambacho wewe umewahi kukifanya kama dhambi katika maisha yako, sasa ulikuwa unaweza kuomba kwenda kwa Kristo na Kristo akafanya upatanisho mbele za Baba na wewe dhambi zako zikasamewa. Hakukuwa tena na hitaji la kuchukua kondoo au mbuzi au njiwa kwenda kuungama dhambi zako tena kwa kuhani, maana sasa yeye anachukua nafasi ya makuhani wote ambao walipita na walifanya taratibu hizo hapa duniani. Sasa anasema bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Nataka uelewe hili. Yesu aliingia mbinguni aonekane mbele za Baba kwa ajili yetu. Katika ile Waebrania 9 ukisoma utaelewa vizuri. Yesu anaonekana mbele za Baba kwa ajili yetu. Yesu ni daraja kati yetu sisi na Baba. Yesu ni mpatanishi wetu kati yetu sisi na Mungu Baba.
Baba aliichukia dhambi, Baba alimpenda mdhambi, na ndiyo maana alimtoa mwana wake wa pekee akafa kwa ajili yetu. Mungu hamchukii mdhambi, bali anachukia dhambi. Na ndiyo maana sasa Yesu, na ilihitaji damu ili mtu asamehewe dhambi zake, ilihitaji mbadala. Kulikuwa na kitu lazima kife ili mtu aokolewe. Sasa Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Ukisoma katika ile Isaya 53 anasema yeye alichukua taabu zetu zote, alidharauliwa kwa ajili yetu, alichubuliwa kwa ajili yetu. Ukipata muda unaweza kusoma ile, utaelewa ninachokizungumza. Huduma ya kuhani katika chumba cha kwanza ndani ya pazia lililokuwa linatenganisha patakatifu na ua wa nje inawakilisha kazi ambayo Kristo alianza baada ya kupaa. Vile ambavyo alikuwa anafanya kuhani katika kile chumba cha kwanza, ndivyo ambavyo Yesu anapopaa kwenda mbinguni anaanza huduma ile, akipeleka damu yake sasa, damu yake ya thamani. Mahali fulani anasema tumenunuliwa si kwa fedha au dhahabu au kwa vitu fulani, ni damu ya thamani yake Kristo. Anasema katika huduma ya kila siku kuhani alikuwa anawasilisha mbele ya Mungu damu ya ile sadaka ya dhambi na pia uvumba ambao ulipanda pamoja na maombi ya Israeli. Sitaelezea sana, nilikueleza mtazamaji, katika siku ile ya moja katika mwaka walikuwa wanakuja wana wa Israeli wanajinyenyekesha mbele za Mungu kwa kufunga na maombi, na wakati huo kuhani akifanya ile kazi ya upatanisho katika kile chumba cha pili cha patakatifu sana. Hii tutaona mbinguni napo itafanyika namna gani na mwisho wake utakuwa ni nini. Ni mada very interesting mada. Kuwa makini, twende pamoja. Ndivyo Kristo alivyosihi kwa damu yake mbele za Baba kwa niaba ya wenye dhambi na kuwasilisha mbele yake maombi ya wenye dhambi waliotubu pamoja na harufu nzuri ya haki yake. Hivyo ndivyo huduma ilivyokuwa katika chumba cha kwanza cha patakatifu pa mbinguni. Tunapotenda dhambi, tunapoendelea kusihi mbele za Baba atusamehe, ayaondoe makosa yetu na dhambi zetu kutoka katika maisha yetu, tukienda kwa imani kwa Kristo, yeye anatusamehe na anachukua dhambi zetu, anatutakasa kwa damu yake, nasi tunapata ondoleo la dhambi. Hii ni zawadi, wala hauna kazi ya kufanya kutumia nguvu na akili zako na ujanja wako, huwezi. Ni neema yake inatuwezesha kufanya haya ambayo tunapaswa kufanya, tuwe salama kutoka katika dhambi. Huku ndiko ninataka uelewe hii. Huku ndiko imani ya wanafunzi wa Yesu ilimfuata wakati amepaa. Hapo ndipo matumaini yao yalipokuwa. Sasa ninakuambia kwamba ndipo matumaini yetu yanapopaswa kuwa sasa. Tuliyo nayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiao hata mle mlimo ndani ya pazia, alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu. Amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa damu yake mwenyewe. Aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Yesu alipokufa msalabani, akafufuka, akapaa mbinguni, alikwisha kuchukua dhambi za kila, alikufa kwa ajili ya dhambi za kila mmoja wetu katika dunia hii, aliye hai na anayezaliwa. Kuna vitu vingi, kuna masomo mengi watu wanauliza kwamba sasa itakuwaje wale waliokufa kabla ya Yesu kuja. Yesu, Mungu ni Mungu mwenye haki. Utaratibu ule na neema ile ilikuwepo, ilikuwa inafanya kazi kwa wazazi wetu wa kwanza, Adam na Hawa. Rehema ya Mungu ilifanya kazi, nao walitambua, wakaungama na wakakubalika mbele za Mungu. Na ndivyo ilivyokuwa katika vizazi vilivyofuata, na ndivyo ilivyo sasa. Kwa hiyo mtazamaji na msikilizaji, ninakuomba uwe na tumaini na imani Ingia kwa imani katika patakatifu pa mbinguni ukiamini Yesu anasikia maombi yako, Yesu anasamehe dhambi zako, Yesu anakupatanisha na Baba. Hili ndilo jambo la msingi ambalo tunapaswa kuwa nalo sisi kama wanadamu, tukijua kwamba kaka yetu, kuhani wetu mkuu, yuko mbele za Baba, anaonekana kwa ajili yetu. Ni zawadi ya namna gani ukijua kwamba yuko hakimu anasimama badala yako. Makosa yote uliyoyafanya anayatetea mbele za Baba, na wewe unakuwa huru kutoka katika kifungo cha uovu, kifungo cha dhambi ambazo zimesababishwa, zimeletwa na yule mwovu Shetani. Tuendelee. Na anasema kwamba ukisoma katika ile Waebrania 6 mstari wa 18, 19 na 20 unaweza kupata kitu cha muhimu sana pale. Lakini ile Waebrania 9:12 unaweza kupata kitu kizuri pia pale. Anasema kazi hii iliendelea katika chumba cha kwanza cha patakatifu kwa karne karibu 18. Toka Yesu amepaa mpaka ameingia patakatifu pale, kazi hii ya kuendelea kufanya huduma ambayo alikuwa anafanya kuhani hapa duniani ndivyo ambavyo ilikuwa ikiendelea kwa karne nyingi. Anasema damu ya Kristo ilileta msamaha na kukubalika mbele za Baba kwa niaba ya waumini waliotubu, lakini dhambi zao zilibaki katika vitabu vya kumbukumbu. Mtazamaji, ninataka uelewe, kila tendo analotenda mwanadamu katika ulimwengu huu linakuwa recorded mbinguni. Hakuna kitu anachofanya mwanadamu kisiwe recorded, kisinukuliwe. Yaani, uwe umetenda tendo jema linaandikwa, iwe umetenda baya linaandikwa, liwe dogo kubwa linaandikwa, liko pale. Na katika somo litakalofuata baada ya patakatifu pa mbinguni tutakuwa na somo zuri sana ambalo linasema hukumu ya upelelezi. Tutajua ni kwa nini kuwepo na hukumu ya upelelezi, na hii itakupa mwanga uone hatima yetu na mwisho wetu wa wokovu wetu utakuwaje. Ninatamani uendelee kufuatana nami. Anasema kama ilivyokuwa katika huduma kielelezo, kulikuwa na kazi ya upatanisho mwishoni mwa kila mwaka. Vivyo hivyo, kabla ya kazi ya Kristo kwa ajili ya wanadamu kukamilika, kuna kazi ya upatanisho kwa ajili ya kuondoa dhambi kutoka patakatifu. Dhambi lazima ziondolewe kutoka patakatifu. Zitaondolewaje? Hili utalielewa tutakapofuata katika lile somo la hukumu ya upelelezi. Na zitapelekwa wapi? Tunajua kwamba wakati wa huduma ya patakatifu pa duniani dhambi ziliwekwa kwenye yule mbuzi wa Azazeli, na mtu aliyechagua kumchukua na kumpeleka jangwani ambako asingeweza kurudi tena katika makambi ama katika makazi ya wana wa Israeli. Alipotelea mbali. Na tutaona pia katika patakatifu pa mbinguni dhambi zitawekwa wapi? Hili ni swali la msingi. Lakini tunamshukuru Mungu, Mwokozi wetu ameingia patakatifu na ameendelea kufanya huduma hiyo mpaka kwa almost karne 18. Sasa tunaona kuna kazi ya upatanisho kwa ajili ya kuondoa dhambi kutoka patakatifu. Kazi hii ilianza mwishoni mwa zile siku 2300. Hapa ninaomba mtazamaji tuweze kuenda pamoja. Sikuwahi kutoa somo ambalo linahusu unabii mrefu wa siku 2300, lakini kwa wasomaji wa vitabu ni unabii mrefu kabisa. Unabii huu unaanzia, unakuja mpaka kuanza mpaka anapokuja kuzaliwa Yesu, mpaka anapokufa, lakini anapopaa uliendelea mpaka mwaka wa 1844. Tunakumbuka wale wana matengenezo wakina William Miller, wakina Ellen G. White na wengine wengi walikuwa wakiendelea kuamini kwamba Yesu alikuwa anarudi mara ya pili. Na watu wengi ukisoma kitabu cha Ufunuo na Daniel waliamini ya kwamba unabii huu ulikuwa ni kurudi kwa Kristo. Wengi wakauza mali zao, mashamba yao, nyumba zao, wakafanya kazi ya Mungu kwa namna ya pekee sana, kwa kiasi ambacho walijua Yesu anarudi wakati ule. Lakini kumbe kulikuwa na jambo moja. Baada ya kuendelea kuvisoma vitabu, Wakagundua kwamba neno la Mungu, wakasoma Biblia, wakasoma kitabu cha Ufunuo na Daniel, wakagundua kwamba kumbe kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa linafanyika. Sasa hili jambo lilikuwa ni kazi hii ambayo ilikuwa inaanza mwishoni mwa zile siku 2300, ambapo ni mwaka 1844. Wakati huo kuhani mkuu aliingia patakatifu sana kupatakasa. Sasa kumbe Yesu alikuwa anatoka sasa kwenye kile chumba cha kwanza baada ya kumaliza ile huduma ya kufanya ya kupeleka dhambi za watu wote walio hai wa ambao wanazaliwa, na taratibu zote zinapelekwa pale. Yeye ni Mungu, anachunguza mioyo, anajua. Alipomaliza anaingia sasa kule patakatifu pa patakatifu sana kuzitakasa. Sasa mtazamaji, nataka uwe pamoja nami kule katika kile chumba cha patakatifu sana. Anapozitakasa dhambi, maandiko yanasema atakapotoka pale, napo atasema imekwisha. Mwenye kudhulumu aendelee kudhulumu, mwenye kutenda namna ya haki aendelee kuwa mhaki, mwenye kufanya vyovyote vile aendelee kufanya. Hapo huduma ya maombezi ya kusamehewa dhambi inakuwa imekwisha, na zile dhambi zinapaswa kuchukuliwa sasa zipelekwe mahali fulani. Kuwa pamoja nami, na atakapotoka kwenye kile chumba, moshi utajaa, naye atavaa mavazi kwa ajili ya kuja mara ya pili kutuchukua wale ambao watakuwa tayari na waliomkubali kama Bwana na Mwokozi wao. Lakini wakati huo huo dhambi za watu wote walioungama, walioandikwa majina yao katika kile kitabu cha uzima zinapelekwa mahali fulani. Endelea kuwa pamoja nami, tutaona zitapelekwa wapi. Mungu akubariki sana.